Lastborn alianguka kutoka usingizini, akagundua kwamba yuko sehemu ambayo hajawahi kufika. Wakati anajiuliza amefikaje hapa, akaiona miguu ya mwanamke mbele yake. Alipoinua macho yake, akamwona bosi wake amevaa gauni la kulalia. Lastborn akahisi yuko ndotoni, akainuka taratibu, akalishika gauni la bosi wake ili ajue kama ni uhalisia au ndoto. Akagundua kwamba ni uhalisia, akashtuka zaidi. Bosi, unafanya nini getoni kwangu?
Unataka kuniambia getoni kwako unatandikaga mashuka ya pinki kweli?
Kabla hajajibu, bosi akaanza kubadilisha nguo mbele yake. Dogo akainuka akageuka upande wa pili ili asione uchi wa bosi. Jiheshimu.
Unaniambia nijiheshimu? Nijiheshimu kivipi? Unajifanya hujui kilichotokea jana usiku? Jana usiku umeninyoosha hadi sikuamini kama wewe ni kitoto cha miaka ya 2000.
Lastborn alikuwa hakumbuki chochote, alishangaa sana. Kwa kono lake la kushoto bosi akachukua pochi yake, akafungua, akachomoa kibunda. Kabla hajasema chochote, dogo akainuka. Unachokifanya ni kinyume na sheria. Unataka kuninunua, unataka kuninunua na hizo hela.
Tulia, usijifanye mtoto mdogo. Mwa. Nenda kaoge bafuni, nimekuandalia maji ya kuoga ya moto, sawa?
Lastborn alimaindi kichizi akatupa mto. Moto aliopelekewa bosi jana usiku ulimfanya azame kwenye penzi zito la kitoto cha 2000 alichokizidi miaka 10. Bosi alikuwa yu mwenye furaha. Jamaa alimshauri kama kweli anampenda dogo aendeleze mahusiano naye.
Nikimtongoza itaonekana najipendekeza sana kwake. Jamii itanionaje?
Bosi alikuwa anamtrack Lastborn kila anakoenda kupitia simu yake. Wakati bosi anashangaa shangaa, Lastborn akampigia. Bosi, naomba uje mara moja, kuna shida imetokea. Bosi akakimbia kwenda kumwangalia mshikaji. Dogo akasema amempigia simu ili amsindikize rafiki yake mjamzito hospitali. Bosi akatumia gari yake kuwasindikiza hadi hospitali. Asante sana bosi kwa kumpeleka rafiki yangu mjamzito hospitali.
Wewe kitoto, naomba ufute namba yangu uache kunipigia simu. Sahau kilichotokea usiku wa juzi.
Kwani unadhani mimi nilifurahia kilichotokea usiku wa juzi? Wewe ndio ulinilewesha ukanitumia vibaya usiku wa juzi. Bosi akatoa simu akaonyesha video ya dogo akipiga magoti akimbembeleza bosi ambless. Wewe ni mtu mzima, ulishindwa kukataa, ulishindwa kukataa, si ungenikataa?
Sikukukataa kwa kuwa nimekuwa nikikupenda kwa muda mrefu sana.
Siwezi kuwa na wewe.
Ukinikataa navujisha video pamoja na picha mtandaoni.
Lastborn akakataa, akashuka kwenye gari kwa hasira akaondoka. Ile amepiga hatua mbili mbele, akatumiwa picha kwenye simu yake.
Usipokuja kunikisi sasa hivi, hii picha yako naituma kwa crush yako sasa hivi.
Lastborn akamfuata akampiga busu fulani hivi kwa hasira. Hilo busu ndio kupiga ni kupiga busu la wiki nzima. Mapigo ya moyo ya bosi yalidunda kwa kasi sana. Je, Lastborn ataanzisha mahusiano na mshangazi au itakuwaje? Comment hapo chini kama unahitaji mwendelezo. Kabla hujaondoka, hapo chini kuna bonge moja la story inayohusiana na dada ambaye alimtuma rafiki yake mwenye bonge moja la mshepu amtege mume wake ili ajue kama mume wake anampenda kweli au la. Pia hapo chini kuna story inayohusiana na dogo ambaye alimtongoza mwalimu wake. Pia hapo chini kuna story inayohusiana na mchungaji ambaye alitakwa na binti mwenye pepo la ngono. Story zote hizo zinaisha, hazina part 2 wala nini. Naomba like, subscribe, share, comment. Usipotaka usilike, usubscribe, usishare, usicomment. Simu ni ya kwako na bando la kwako, usikupangie cha kufanya.